Karibuni soko la hisa Dar es Salaam. Wiki hii tumeona idadi ya mauzo ya hisa ikipungua kwa asilimia 32, lakini pia vile vile tumeona idadi ya mauzo ya hati fungani ikiongezeka, hasa tukiangalia robo ya mwisho ya mwaka 2016 katika kuilinganisha na robo ya mwaka ya mwisho wa mwaka 2015, ambapo mwaka 2015 mwezi wa Oktoba hadi Disemba jumla ya idadi ya mauzo ya hati fungani tuliona ilifikia shilingi bilioni 96. Lakini mwaka huu 2016 idadi ya mauzo kwa mwezi Oktoba hadi Disemba, mpaka tunapoongelea tarehe 23 Disemba, mwisho wa wiki iliyopita, idadi ya mauzo ya robo hii ya mwaka imefikia shilingi bilioni 102, ambalo ni ongezeko la asilimia 6 la idadi ya mauzo. Pia vile vile kwa upande wa idadi ya hisa, idadi ya mauzo ya hisa, punguzo la asilimia 32 lilifikia kufunga wiki ya tarehe 23 mwezi Disemba kwa shilingi bilioni 3.5 za idadi ya mauzo, tofauti na wiki ya kabla ambapo idadi ya mauzo ilifikia shilingi bilioni 5 za thamani ya hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo. Pia vile vile kwa hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo wiki hii, tumeona punguzo la asilimia 25 ambalo limesindikiza punguzo hili la idadi ya mauzo. Punguzo la asilimia 25 la idadi ya hisa lilikuwa kutoka hisa 580,000 na kufikia hisa 430,000 kufikia tarehe 23 mwezi Disemba. Kampuni tatu ambazo zilijitokeza kuongoza kwa idadi ya hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo wiki hii zilikuwa ni pamoja na TBL, CRDB na Mkombozi Commercial Bank, ambapo TBL ilichukua asilimia 66.5 ya idadi ya hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo, ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 16 ya idadi ya hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo na Mkombozi Commercial Bank kwa asilimia 8 ya idadi ya hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo. Katika mabadiliko ya bei mbalimbali katika soko tumeona kwa ujumla ukubwa wa mtaji wa soko ukiongezeka kutokana na mabadiliko ya bei kwenye kaunta mbalimbali. Na ongezeko hili la ukubwa wa mtaji wa soko lilikuwa kutoka trilioni 19.4 na kufikia trilioni 19.6, ongezeko la asilimia 1.1. Pia vile vile tumeona ukubwa wa mtaji wa makampuni ya ndani ukiendelea kubaki kwenye wastani ule ule wa trilioni 7.7 wiki hadi wiki, ikiashiria kwamba katika mabadiliko ya bei ya makampuni mbalimbali katika soko kulitokea ongezeko zaidi kwenye makampuni yaliyoorodheshwa kutoka masoko ya nje ikiwa ni pamoja na soko la Nairobi na soko la London. Lakini pia vile vile katika kupungua kwa bei kwenye makampuni, kwenye hisa za makampuni mbalimbali, punguzo hili la bei halikutokea kwa kiasi kikubwa sana au kwenye makampuni mengi. Kwa mfano mzuri ni kwamba katika makampuni ya ndani yaliyopungua bei ya hisa zake ni kampuni mbili tu ambazo ni DSE na Mkombozi Commercial Bank, ambapo tuliona wastani wa kupungua kwa bei kwa DSE kufikia asilimia 15.25 na pia vile vile kwa Mkombozi Commercial Bank kufikia wastani wa asilimia 12 ya punguzo la bei ya hisa zake. Lakini pia vile vile DSE ilijitokeza kuwa kampuni ya pili katika kampuni tatu zilizoongoza kwa punguzo la bei ya hisa zake, ikifuatia kampuni ya Nation Media Group iliyoorodheshwa kutoka soko la Nairobi ambayo ilipata punguzo la bei ya hisa zake kwa asilimia 27. Kwa ujumla tumeona soko la hisa likiendelea kubadilika wiki hadi wiki. Wiki hii tumeona katika idadi ya mauzo kupungua kwa asilimia 32. Punguzo hili ni dogo, ingawa linaashiria pia vile vile mabadiliko ya matumizi ya fedha, kwamba badala ya kuingia kwenye shughuli za uwekezaji, matumizi mengi ya fedha yamekuwa yakielekezwa kwenye shughuli za kijamii ikiwa ni pamoja na sherehe za Christmas na kufunga mwaka. Na tunaendelea kuangalia soko tukiwa na matarajio pia kwamba hali hii ya kupungua kwa idadi ya mauzo inapelekea pia kwamba kwa maandalizi ya umma kwa ajili ya makampuni ya simu ambayo yamekuwa katika utayarishaji katika maandalizi ya kuja sokoni, kwamba wanahisa au wawekezaji ambao hawajawahi kushiriki katika kumiliki hisa wamekuwa katika kujiandaa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuja kushiriki katika mauzo ambayo yanatarajiwa kufanyika mwakani 2017.
Na makampuni ya simu ambayo yanatarajia kuja sokoni kwenye masoko ya mitaji kuuza hisa zao au hisa zake kwa ajili ya kushirikisha wananchi katika umiliki wa hisa katika makampuni hayo ya simu.